Destiny. Hallelujah.
Wanawake wa hatima. Haleluya.
Wamama ni wajumbe wa Yesu. Those are ladies. Amen. So in the book of First Peter
Katika kitabu cha Petro wa kwanza
chapter 3,
sura ile ya 3,
and I'm going to read from verse 3.
na nitasoma kuanzia ule mstari wa 3.
Okay. It says, do not let your adorning be external, the braiding of hair and the putting on gold and jewels, or the clothing you wear. But let your adorning be the hidden person of the heart, with the imperishable beauty of a gentle and quiet spirit, which in God's sight is very precious.
Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 3 mpaka wa 4, Biblia inasema,
Yeah.
kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu.
Yeah. Yeah. Mm. Mm. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Now, I want to bring out confusion. I want to take confusion out of you now.
Nataka nitoe hii kitu ya ambacho yamkini kinawachanganya na kutokueleweka vizuri kwa andiko hili.
The misunderstanding of it. From the Amplified Bible says, let not yours be the merely external adorning with elaborate interweaving and knotting of the hair, the wearing of jewels and of change of clothes. Okay. What is he trying to communicate here?
Kutoka kwenye hili andiko tulilosoma, anajaribu kueleza kitu gani hapa?
He has no problem with your dressing code.
Yeye hana shida na namna mnavyovaa,
He has no problem with how you put your hair.
hana shida na namna mnavyoweka nywele zenu,
He has no problem with your jewels.
wala hana shida na dhahabu mnazovaa,
He has no problem with whatever. Your shoes, high heel, whether it's low heel, I don't know how you call them.
hana shida na viatu, labda visigino vingine ni virefu, vingine ni vifupi.
He says it is okay.
Anasema hiyo haina shida, iko sawa na hiyo iko vizuri tu, kwa sababu unatakiwa pia kuwa na muonekano unaopendeza, kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu.
And that is cool. And you have to appear nice. Because you are the son of God. You are the son of God.
Wewe ni mwana wa Mungu.
Oh, they don't understand. You are the son of God.
Naona watu hawaelewi. Jamani, wewe ni mwana wa Mungu.
It's not because you are a woman, then you are not the son. No, you are the son of God.
Wewe ni mwana wa Mungu. Sio kwamba ukiwa mwanamke wewe unakuwa sio mwana wa Mungu. Wewe ni mwana wa Mungu.
Because Paul says there is no Jew. There's no male or female in Christ.
Paulo anasema hakuna ambaye huyu anatambulika kana kwamba ni mwanaume au ni mwanamke kwa Kristo.
So what brings us together
Kwa hiyo lakini kile ambacho kinatuleta sote kwa pamoja,
into the sonship of Christ
kinachotuleta kufanya kuwa wana wa Mungu,
is not our outer appearance,
sio ule muonekano wetu wa nje,
but our in appearance.
lakini ni ule muonekano wa ndani.
How we appear inside,
Vile tunavyoonekana kwa ndani,
we become the expression of Christ.
tunakuwa ni watu ambao tunamtambulisha Kristo.
So he says it's okay to be the way you are.
Kwa hiyo anasema ni sawa kuwa vile unavyoonekana kuwa.
And by the way, he's talking to women.
Na hapa alikuwa akizungumza na wanawake,
He's not talking to everybody.
hakuwa tu anazungumza na kila mtu.
If you go the previous verses, you'll see that he's talking to women.
Ukiangalia hata mistari mingine iliyotangulia utakuta alikuwa anaongea na wanawake.
But the issue is very sensitive here.
Lakini kuna kitu ambacho ni nyeti sana hapa,
Because for them, they believed the way they appear,
kwa sababu wao walikuwa wanaamini kwamba vile wanavyoonekana kwa nje
they make an impression to everybody who sees them.
Anaonekana wanawavutia, waliamini kwamba wanawavutia wengi watu wanaowaona.
I think that is what we believe as well.
Na hicho naamini pia hicho ni kitu ambacho hata sisi tunakiamini.
That's why even some of us came a little bit late, right?
Na ndio maana wengine wetu tumechelewa,
Yeah, so because you have to take some time to appear well.
kwa sababu kuna lazima uwe unaweka muda mzuri kuhakikisha unajipamba muonekano.
But Paul says,
Lakini Paulo anasema,
Peter says it should not be about your outer appearance.
Petro anasema kwamba haijalishi muonekano wako wa nje,
It should not be just for your outside appearance.
wala isiwe tu ni kwa ajili ya muonekano wako wa nje,
The same time you invest on your desk, on your what that table do we call? Dressing table, yes. The same time you are investing on your dressing table,
kwamba muda ule ule unaowekeza kwenye meza ya kujipodoa,
ladies, please invest the same time in meditating the Word of God.
basi muda huo huo pia uwekeze katika kulitafakari neno la Mungu.
The same time you spend at the saloon, maybe somewhere.
Muda unaotumia kwenda kule saluni,
I remember one day I called my wife.
nakumbuka siku moja nilimwambia mke wangu, nilimpigia mke wangu, halo, uko wapi?
Hello, where are you? At saloon.
Niko saluni.
The first hour, the second one, the third one.
Lisaa la kwanza, la pili, la tatu, na baadaye nikakasirika.
And I became mad. Where are you?
Nikamwambia, wewe uko wapi?
At the saloon.
Niko saluni.
They are about to finish.
Ndo anakaribia kumaliza.
Another hour.
Lisaa lingine.
I say,
Baadaye nikaona
there's no problem.
wala hakuna shida.
The problem is,
Ila shida sasa,
if you are going to use that time
kama utatumia muda huo
in the spiritual investment,
katika kuwekeza kiroho,
you will be far better.
utakuwa mbali zaidi ya ulivyo sasa.
Somebody, hallelujah.
Hebu mtu mmoja aseme haleluya.
He has no problem with your powder.
Wala yeye hana shida na poda yako, hana shida kabisa.
No problem. But the more you take it, how do you polish your inside person? The inner man.
Je, lakini sasa vile unapojipaka ile poda yako, ni kwa na kiasi gani pia umewekeza katika kumpodoa yule mtu wako wa ndani,
Yes, that inner man.
yule mtu wa ndani,
That he should not look ugly.
ya kwamba yule mtu wa ndani asionekane kuwa hana mvuto.
Hello?
Halo,
What is he trying to communicate here?
ni kitu gani ambacho anakizungumza hapa?
A woman
Mwanamke
is not a title.
sio nyadhifa,
Yes. It's not a status.
sio hadhi,
So we are not here to bring you back to your status.
wala hatuko hapa ili tukurudishie wewe hadhi yako,
I hope pastors, you are aware of what you are going to do here. You are not giving them their status.
wala hamko hapa kwa ajili ya kuwapa zile hadhi zao,
Because what makes you a woman is not the status.
kwa sababu kinachokufanya wewe mwanamke sio ile hadhi,
It's the function.
lakini ni ule uwajibikaji wako.
Should I say it again?
Labda niseme tena
What makes you a woman is not because someone is calling you a woman.
kwamba kinachokufanya wewe uwe mwanamke sio kwa sababu kuna mtu anakuita wewe mwanamke.
And that's why even the world is confused.
Na ndio maana hata ulimwengu nao umechanganyikiwa,
Even some of men, they want to be called women.
kwa sababu unakuta hata baadhi ya wanaume nao wanataka kuitwa wanawake.
Because they think it's about the status, maybe to look like a woman.
Kwa sababu wanadhani labda ni hadhi ile inayotokana na muonekano, kwamba naonekana kama mwanamke.
But woman is not a status.
Lakini kuwa mwanamke haukuishi kwenye hadhi.
In the Bible, every name
Unajua kwenye Biblia kila
in the Bible indicates a function.
jina kwenye Biblia linaelezea wajibu fulani.
We have to go together here.
Hapa inabidi twende wote sawa.
Even your name,
Hata wewe jina lako
it is because of a certain function you need to accomplish.
ni kwa sababu kuna kazi fulani ambayo wewe unatakiwa kuikamilisha.
So when they are calling you Richard,
Kwa hiyo wanapokuita wewe Richard,
I am Richard. When they call me Richard, they are reminding how rich I am
wanaponiita mimi kwa mfano Richard, wananikumbusha kwamba mimi ni tajiri kiasi gani
and how I'm supposed to work hard to become rich, to relate to my name.
na ni kwa namna gani natakiwa nifanye Kufanya kazi kwa bidii ili niweze kuwa tajiri nikiendana sambamba na jina langu.
Do you remember Abigail?
Je, mnamkumbuka mwanamke anaitwa Abigaili?
What was the name of her husband?
Je, mume wake alikuwa anaitwa nani?
Huh? What is the meaning of Nabal?
Sasa alikuwa anaitwa Nabali. Maana ya Nabali ni nini?
So what was he doing?
Babu. Kwa hiyo alikuwa anafanya nini?
So your name
Kwa hiyo jina lako sasa
carries your assignment.
limebeba kazi ambayo wewe unatakiwa kuikamilisha.
When God created a man,
Wakati Mungu alipomuumba mwanadamu,
Adam,
alipomuumba mwanaume Adamu,
and then he caused him to sleep.
alafu akamsababishia usingizi,
And out of his ribs,
alafu kutoka kwenye mbavu zake
he took one small rib.
akachukua ubavu mmoja mdogo,
And from that small rib
alafu kutoka kwenye ule ubavu mdogo
came a person, another man.
akaja mtu mwingine.
God did not call the name.
Mungu hakumwita jina,
God did not call the name.
Mungu hakumwita kwa jina,
But Adam called her that name.
lakini ni Adamu ambaye ndiye aliyemuita lile jina.
And Adam said, from today,
Na Adamu ndiye akasema kuanzia leo wewe utaitwa mwanamke.
you will be called a woman. Meaning that there is another assignment for you.
Kwa maana ya kwamba ipo kazi nyingine ya kuikamilisha.
I want to talk to women in this house.
Nataka wanawake wanielewe humu ndani.
You are a woman because of the assignment.
Wewe ni mwanamke kwa sababu kuna kazi ya kufanya.
You are not a woman because you are supposed to get married to somebody.
Wewe sio mwanamke kwa sababu unapaswa kuolewa na mtu.
You are not a woman because you have to raise kids.
Wewe sio mwanamke kwa sababu unapaswa kulea watoto.
You are not a woman because you have to stay inside of your house, maybe at home, just staying home.
Wewe sio mwanamke kwa sababu tu labda unatakiwa tu kukaa muda wote tu nyumbani.
Those who doesn't know the meaning of a woman,
Wale ambao hawaelewi maana ya mwanamke
they are fighting to go back to the position of being woman.
huwa wanapambana sana kurudi kwenye nafasi za kuitwa wanawake.
You hear 50-50 nowadays.
Mnasikia 50 kwa 50 siku hizi.
Wanawake tunaweza.
Wanawake ndio hivyo, jeshi kubwa.
Wanawake oye. They are trying to fight back
Wanawake oye. Wanajaribu kurudisha kile ambacho wanacho tayari.
what they have. You are a woman today, I want you to know,
Mimi leo nataka wewe uelewe hili kwamba wewe ni mwanamke
because God has called you for an assignment.
kwa sababu Mungu amekuita kwa kazi maalum.
If you want to reach the destiny,
Kama unataka kufikia hatima,
you must have an assignment
lazima uwe una kazi ya kufanya,
so that you know the purpose of your life.
ili kwamba kupitia kazi hiyo uweze kutambua kusudi la maisha yako.
With no purpose, there is no destiny.
Kama hakuna kusudi, wala hakuna hatima,
Because you can only be in that destiny
kwa sababu wewe unaweza tu kuwa ile hatima
after living your purpose.
baada tu ya kuliishi lile kusudi lako.
God is calling someone today.
Mungu anamwita mtu fulani leo,
He's calling one woman just today.
anamwita mwanamke mmoja tu leo,
He doesn't look for 100,000 of them.
wala hatafuti mamia ya maelfu, anamtafuta mmoja tu.
He's looking for one, just one. And I don't know if he's here already.
Na sina uhakika kama yuko hapa tayari,
I am not sure if he has arrived in this house.
sina uhakika kama ameshaingia humu ndani, lakini mtu mmoja tu ambaye atakwenda kusimama, ambaye atakwenda kusema mimi niko hapa na kwamba niko tayari kwa ajili ya kuifanya kazi, kwa sababu kwa saa hii
But just one person who is going to step out and say, I'm here and I am ready for the assignment. Because this hour, God is looking for the available people.
Mungu anatafuta wale wanaopatikana,
He's looking for someone who is ready to step out.
anatafuta mtu ambaye yuko tayari kusimama na kutoka,
It's not enough to cry for your generation.
ambaye yuko tayari kulia kwa ajili ya kizazi.
It's not enough to cry for your generation.
Haitoshi kulia tu kwa ajili ya kizazi chako,
It's not enough to cry for your husband.
sio tu kulia, haitoshi kulia kwa ajili ya mume wako.
From the time you have been crying for your husbands, they have not changed.
Kuanzia muda ambao mmekuwa mkililia waume zenu, wala hawajawahi kubadilika na kamwe hawatabadilika,
They will never change. Because you have forsaken your assignment.
kwa sababu wewe umeiacha kazi yako uliyokuwa umeitiwa.
God said to himself in Genesis chapter 2, for it's not good
Mungu akajisemea yeye mwenyewe katika Mwanzo sura ile ya 2, akasema kwamba sio vyema
for this man to be alone.
kwamba mtu huyu awe peke yake.
I will make him a suitable helper.
Nitamfanyia msaidizi.
I normally preach by examples here.
Mimi huwa nahubiri kwa mifano.
Amen. Are you ready?
Mko tayari?
Are you ready?
Mko tayari?
Okay. Now, when God says a helpmate,
Mungu anaposema anamfanyia mtu msaidizi,
he's not a slave.
hana maana ya kwamba huyo mtu anaenda kuwa mtumwa.
Hello?
Halo, mnaelewa?
He's not making a man a slave for himself.
Haina maana anamtengenezea yule mwanaume mtumwa wake.
Because when you read the Bible, you will see the reality of it, that when God created a man and woman, he blessed them together.
Kwa sababu ukisoma Biblia utaona uhalisia wake. Wakati Mungu alipomuumba mwanaume na mwanamke, akawabarikia wote kwa pamoja.
And he told them, go and have dominion.
Na alafu akawaambia wote kwa pamoja, nendeni mkatawale.
A man, me as a husband, a man is not a ruler.
Mwanaume sasa, labda mimi kama mwanaume, kama mume, mimi sio mtawala.
I'm not a ruler to my wife.
Mimi sio mtawala kwa mke wangu.
I'm not a ruler to the women's. Women, eh?
Mimi sio mtawala kwa wanawake.
That when I appear, they disappear.
Kwamba mimi labda nikiingia wao wanatoweka.
No, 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 no.
Hapana.
God said he blessed them all.
Na Biblia inasema kwamba Mungu akawabarikia wote.
And he told them, go and have dominion.
Alafu akawaambia wote kwa pamoja, nendeni mkatawale.
Dominion belongs to the man.
Kwamba
Dominion, utawala, belongs to the man.
utawala ni kwa ajili ya wanaume, lakini utawala huo huo ni kwa ajili ya wanawake vile vile.
But also dominion belongs to the women. You are the producers.
Kwa hiyo ninyi ndio wazalishaji.
You are the producers.
Ndio wazalishaji.
Don't sit as slaves.
Wala msikae kama watumwa.
And when Jesus was about to leave,
Na wakati Yesu anakaribia kuondoka,
he said this very strong statement.
alisema hii kauli yenye nguvu sana.
He said, I am no longer calling you slaves.
Anasema mimi wala siwaiti tena watumwa,
Because a slave doesn't know the mysteries of the master.
kwa sababu huyu mtumwa wala yeye hajui habari za bwana wake.
I call you friend.
Mimi ninawaita ninyi marafiki.
Do you know the meaning of a friend?
Unajua maana ya rafiki?
It's not someone when you call, he says, hey, how are you doing?
Sio yule ambaye tunampigia na kujulia hali, anakuambia nimekukumbuka.
Oh, I miss you. This is not the meaning of a friend.
Huyu sio, hii haina maana ya rafiki.
The meaning of a friend, if you go deep, you will realize it's a helpmate.
Maana ya rafiki, ukienda kwa undani, maana yake ni kwamba ni yule anayefaa kukusaidia.
In Kiswahili we have a saying.
Kwa Kiswahili tunao msemo,
Akufaaye wakati wa tabu ndiye rafiki. Oho, that means a friend is a helpmate.
kwa maana ya kwamba yule rafiki ni mtu wa kukusaidia.
Now, in helping you,
Na sasa katika kukusaidia,
I'm not helping you because you want me to help you.
mimi sikusaidii kwa sababu nataka nikusaidie,
I'm helping you because I see I'm in a position of helping.
ila ninakusaidia kwa sababu ninaona kabisa niko kwenye nafasi ya kuweza kukusaidia.
And normally, I normally don't like people who are calling for help.
Mimi huwa sipendi watu ambao wanaoniita wakiniomba msaada.
Hello?
Halo,
Nisaidie, help me.
naomba unisaidie, nina shida, nina changamoto lukuki, nisaidie sana.
Help me. No, I don't help you because you are asking for help.
Kwa hiyo mimi sikusaidii kwa sababu wewe unaomba nikusaidie.
No matter why Jesus could speak before and say, before you ask,
Na ndio maana hata Yesu alikuwa anasema kabla hujaomba, kabla hujaomba
before you ask, already it is known.
tayari imeshafahamika.
Just be in your position
Wewe tu kuwa kwenye nafasi yako
to allow me to do what I'm supposed to be doing.
ya kuniruhusu mimi niweze kufanya kile ambacho ninapaswa kukifanya.
Hey! So when we talk of a wife as a helper,
Kwa hiyo tunapozungumzia mke kama msaidizi,
we are not talking as someone who is going to carry my burdens.
haina maana kwamba huyu ndio mtu ambaye nitamtwisha mizigo yangu mizito tena.
Huh? Are you guys, not, you are not guys. Are you ladies understanding?
Jamani, nyinyi wanawake mnaelewa?
Hallelujah.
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 A woman is not someone to carry baggages.
Mwanamke sio mtu wa kubeba sasa ndo lumbesa la mizigo.
So I am a man.
Kwamba hapa sasa mimi ndo mwanaume.
I am the man.
Mimi ndo mwanaume.
In the house, I am the man.
Kwenye nyumba yangu mimi ndo mwanaume.
So you are the wife today, my brother.
Sasa
Carry, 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 carry.
kazi ya mwanamke anabebeshwa mizigo tu.
Carry, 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 carry. Where is it?
Carry, carry, carry.
Yaani na pochi zote.
You know I am a preacher of the gospel.
Unajua mimi ndo mhubiri wa Injili.
Carry, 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 carry.
Sasa wewe mke, beba mizigo yangu, beba, beba.
You are my helper.
Wewe ndo msaidizi wangu.
You know God has called me to make signs and wonders.
Unajua Mungu kaniita ili nifanye ishara na miujiza.
Carry, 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 carry.
Yaani na marasketi napewa.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
So this is my wife now.
Sasa huyu sasa ndo kama mke wake.
Where is a man?
Mwanaume yuko wapi?
He's a ruler.
Yeye ndo mtawala, eti ndo boss yeye.
He's the boss. Yeah, and when he appears before men,
Alafu akitokea mbele za watu,
I have my beauty. Do you hear those men who are saying, I have my beautiful wife?
mnawasikiaga wale watu wanaopenda kujisifia.
Can you see beauty in that one?
Anaona sasa anajisifia na mke wangu.
Can you see beauty in that one?
Sasa jamani, mimi nimebeba mamizigo hii, huo uzuri unaonekanaje?
I don't understand if you can. Can you see beauty there?
Je, jamani mkiniangalia mna uzuri gani hapa?
There is no beauty in those guys.
Hakuna, nimebebeshwa mizigo mie.
No way it can be beautiful.
Hakuna namna huyu mwanamke atakuwa anaonekana mzuri.
She's an ugly woman.
Yeye ni mwanamke tu kiukweli, anaonekana mbaya, hana muonekano mzuri kwa sababu amejaa manunguniko,
Tired of. She's full of stress. When the ministry disturbs my mind,
kwa sababu huduma imeifanya akili yangu kutiwa ukungu.
I go back to my wife.
Narudi sasa kwa mke wangu, ninamtupia mamizigo kama hivi.
I pour the burdens. Even when she doesn't want, when she talks to me in the morning, hello baby, I say, quiet.
Hata akiniongelesha habari za asubuhi, jamani mpenzi, kaa kimya huko, tulia wewe, mimi niko kwenye uwepo wa Mungu.
I am in the presence of the Most High God. Burden. Somebody shout burdens.
Mzigo huo. Hebu mtu mmoja aseme jamani mizigo.
Say it louder, burdens.
Semeni kwa sauti jamani mizigo.
That is not what God meant.
Hii sasa hii haina, sio ile ambayo Mungu alikuwa amemaanisha.
This is not the helping.
Sasa huku kujibebea mamizigo sio ndo kwamba ndo umekuwa msaidizi.
This is making somebody a slave.
Huku maana yake wewe unamfanya huyo mtu kuwa mtumwa wako.
But the word helpmate,
Lakini neno msaidizi,
it means somebody who will help you when it is needed.
maana yake ni yule atakayekusaidia wakati unapohitaji msaada.
See what is happening. This is my ministry, y'all.
Sasa hebu angalia kinachotokea. Hiyo ndo huduma yangu.
Woo, I am a man carrying.
Mimi ndio mwanaume nimebeba huduma yangu hapa.
I am a man carrying.
Mimi ndio mwanaume nimebeba huduma hiyo.
I am a father of the house.
Hapo sasa huo mkoba wa pili, mimi ndio baba mwenye nyumba.
Hallelujah. These are my burdens, y'all.
Hiyo ndio mizigo yako baba.
She has her vision too.
Yeye naye pia ana maono yake.
She has her dreams too.
Yeye naye pia ana mambo yake ya kufanya.
I don't know if somebody understands what I'm telling you.
Sijui kama kuna mtu anajaribu kunielewa anachokisema.
She has her priorities as well.
Na yeye pia ana vipaumbele vyake.
Yeah, God has called me, yo.
Kwa hiyo Mungu ameniita
Adam, name all the animals.
Adamu. Hebu waite majina wanyama wote.
Oh, hippopotamus.
Wao sijui viboko, tembo.
Oh, elephant. That is an assignment.
Hiyo ni kazi.
Oh, that is me, Adam.
Hiyo ndo mimi Adamu.
I have a lot of burdens.
Yaani ninayo mizigo mingi.
And when God looks at me, he says it's not good for this man to be alone.
Na Mungu anaponitazama anaona sio vizuri huyu mtu awe peke yake.
I will make him a helper.
Kwa hiyo mimi nitamfanyia msaidizi.
Now listen carefully what is happening here.
Sasa hebu sikiliza vizuri kinachotokea.
It's not when God is bringing her to me,
Sasa haina maana Mungu anapomleta huyu mwanamke kwangu sasa,
I'm not saying, aha, thank you, Lord.
sina maana kusema aha, afadhali, asante Mungu, mbeba mizigo amekuja.
I say, finally it is done.
Naona sasa mizigo yangu nimeshapata kwa kuitua.
Ooh. Glory to God.
Oh, utukufu kwa Mungu.
Now what I'm thinking that I will be doing. So you are there now. You see, she's so free.
Kwa hiyo sasa wewe unaona kwamba huyu ndo kashaingia, mbona kama yuko huru sana kwenye maisha yangu.
She's so beautiful, right?
Ya, naona ni mrembo sana eh.
Woo. I'm tired already.
Kwa tayari mimi nimeshachoka na mizigo yangu hiyo.
Ooh, look at me. I'm not comfortable.
Hakika tunakuona baba, hauko vizuri na mizigo hiyo.
Now, what is happening?
Sasa nini kinatokea?
What is in the mind of God?
Ni kitu gani kilichopo kwenye ufahamu wa Mungu?
It's not me to give her my burdens.
Sio maana ya kwamba mimi nimpe yeye mizigo yangu.
It means her
Ina maana yeye sasa mwanamke anatakiwa kuja pale ni alipo mwanaume, na popote atakapokuwepo mwanaume
to come where I am. And wherever I am, she will be speaking behind me.
yeye atakuwa anasema pamoja na mimi.
You can carry them. You can carry them.
Unaweza kuyabeba.
The woman says, you can carry them.
Mwanamke anasema unaweza kuyabeba.
You can do, Baba.
Bwana wewe unaweza kuyafanya hayo.
Greater is he that is in you
Yeye aliyeko ndani yako ni mkuu, na ni mkuu kuliko yule wa ulimwengu.
than that of the world. Shakatabayaka, you can carry.
Wewe unaweza kuendelea.
You are the master, yo.
Wewe ndio Bwana.
God has You.
Bwana ndo amekuleta hapa.
You are capable of everything.
Wewe ni mwamilifu wa kila kitu.
Where is she?
Yuko wapi?
She's on my back.
Yuko nyuma yangu.
You know what?
Unajua nini?
Her whisper
Atakapoongea yeye kwa sauti yake ya upole,
gives me strength to do the impossible.
inanipa nguvu ya kufanya yale ambayo niliona hayawezekani.
I won't see this as a burden anymore.
Wala akiwepo yeye sitaona au kama mzigo tena.
I will see like it's a normal thing.
Nitaona ni kama kitu cha kawaida.
You don't understand.
Naona hamuelewi.
I will see it as a very normal thing.
Yaani nitaona hii mizigo ni kama kitu cha kawaida kabisa.
She's not carrying my burdens.
Yeye habebi mizigo yangu.
Remember, she's just one rib.
Kumbuka yeye ni ubavu mmoja tu.
Remember, you are all 23 by yourself.
Kumbuka wewe, yani mbavu zako ni 23, yeye ni kaubavu kamoja tu.
A woman is for assignment.
Mwanamke ni kwa ajili ya kazi.
Now, what is your assignment?
Sasa kazi yako wewe ni ipi?
When you know your assignment, you will not go for Beijing.
Utakapojua kazi yako, wala wewe hautaenda kwa ajili ya mambo ya Beijing.
Women, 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 women.
Mambo ya wanawake, sisi wanawake tunataka haki sawa.
Oh, oh. You won't go there.
Hautakuwa na muda wa kwenda kwenye hayo mambo, kwa sababu tayari wewe unajijua wewe ni nani.
No, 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 no. Because you know who you are. Hey, you know who you are.
Wewe unajua wewe ni nani.
God said, it's not good for this man to be alone.
Mungu anasema akaona sio vema mtu huyu awe peke yake, yeye nitamfanyia msaidizi.
I'm going to give him a helpmate. You know,
Unajua
a man
mwanaume
is carrying a vision,
yeye amebeba maono,
but a successful vision
lakini maono yaliyofanikiwa
results from a woman.
huwa yanatokana na mwanamke.
Should I say it again?
Niseme hilo tena mnielewe vizuri.
A man
Mwanaume
carries vision, dreams.
yeye amebeba maono, ndoto.
Call it anyhow you want to call it.
Wewe unaweza ukaita vyovyote vile, lakini amevibeba mwanaume.
But you see how heavy it is?
Lakini si mnaona namna ambavyo alivyovibeba vinakuwa vizito.
The power to accomplish
Sasa nguvu ya kukamilisha yale anayoyaona,
is found in a woman.
nguvu hiyo inapatikana kwa mwanamke.
So don't struggle for position.
Kwa hiyo wewe wala usikimbilie nafasi kwamba na mimi nataka.
I want. I want. You are already there.
Wewe tayari uko pale.
Do your assignment.
Wewe fanya kazi yako. Hiyo kazi iliyo kubwa sana kwa mwanamke
Is to listen carefully
ni kusikiliza kwa makini.
for the instruction of God
Kusikiliza kwa makini maelekezo ya Mungu
upon the husband.
ambayo Mungu anayatoa kwa mume wake.
Carefully. To listen carefully
Ni kusikiliza kwa makini na kuyaelewa vizuri
and understand what is she coming to do to that man.
ni kitu gani anakuja kukifanya kwenye maisha ya huyo mwanaume.
If you want to have a fight,
Kama unataka kuwa ni mtu wa kugombana, unataka kugombana.
to the position of that man. I remember when I was in Form 2 back then,
Nakumbuka kipindi cha sekondari niko form 2.
I was not very good at football.
Mimi nilikuwa kwa kweli kwenye mpira ni kama nimezaliwa na miguu yote miwili ya kushoto. Kwa hiyo ilikuwa sio mzuri sana.
Yeah, but you know what happens
Lakini unajua nini kinatokea?
when you are in that ground?
Ukiwa pale kwenye uwanja unafanya mazoezi,
Yeah, you know it is tough.
unajua ni ngumu,
But at least there is a voice you will hear.
lakini angalau unaona kuna sauti unasikia.
You understand what I'm saying?
Utaelewa tu ninazungumza kitu gani.
And then the referee starts the game. Pew!
Refa anaanzisha mpira.
And you know what happened?
Unajua nini kinatokea?
You can be moving. I remember there was a day I moved from the first point to the, without catching a ball.
Nakumbuka kuna kipindi nacheza mpira, yani nimeanzia mwanzo wa uwanja mpaka mwisho, ila sijaugusa hata mara moja.
And finally, I come to the point where the ball came to me.
Alafu baadaye nikafikia hatua ambako sasa mpira ukawa umenifikia.
And I heard a voice of ladies there.
Sasa mimi ni baada ya kushika mpira nikasikia sauti ya wadada huko.
Richie, Richie!
Richi, Richi baba! Richi tunakuona!
Richie! Richie, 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 Richie.
Basi wanaimba wananisikia.
Oh man, I said, wow, I can do it. Oh yeah, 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 yeah.
Kwa hiyo pale na mimi ndo nikajisikia nguvu.
I can, I can, I can, I can.
Kimbia
A woman is the voice of a vision.
Mwanamke ni sauti ya maono.
A woman is the voice of the vision.
Mwanamke ni sauti ya maono.
Find out your voice, woman.
Hebu itafute sauti yako ewe mwanamke.
Speak to that vision.
Hebu usemee yale maono katika sehemu yako ya siri.
in your secret place. To that vision, speak to that dream, speak to that business, to your husband.
Ongea katika ile maono, ongea na ile ndoto, ongea kwa ajili ya hiyo biashara, ongea na mume wako,
Tell them you can.
mwambie kwamba inawezekana, inawezekana.
You can. Greater is he that is in you.
Aliye juu ndani yako ni mkuu sana, na wewe unaweza,
You can. So that you remain beautiful.
ili kwamba wewe uweze kubaki kuwa mwenye muonekano mzuri.
Some of you are looking ugly.
Wengine mnaonekana yani hamna mvuto.
Why?
Kwa nini?
You are carrying a lot of burdens.
Kwa sababu mmebeba mizigo mikubwa sana.
You are not turn to your fellow woman and say, you are not Jesus, yo.
Hebu geukie mwanamke mwenzako, mshike afu mwambie, unajua wewe sio Yesu wa kubeba misalaba mizito.
Tell them, you are not Jesus, yo.
Wewe sio Yesu.
Hallelujah.